Naam, naibu wa rais William Ruto ameahidi kumchukulia hatua mwanachama yeyote wa chama cha UDA atakayebainishwa kuhusika kwenye tukio la jana ambapo kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga alishambuliwa eneo bunge la Soi, kaunti ya Uasin Gishu.
Ruto amesema chama hicho kitashirikiana na polisi kwenye uchunguzi wa tukio hilo kwa nia ya kuwachukulia hatua zifaazo wahusika.
Hayo yanajiri huku katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi COTU Francis Atwoli akitoa wito wa kuvumiliana kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti, akisema yeyote atakayepatikana na hatia ya kuhusika kwenye vurugu la jana ni sharti achukuliwe hatua za kisheria.
Hii hapa taarifa zaidi.
Ndiyo taswira ya hali iliyokuwa huko Soi, kaunti ya Uasin Gishu. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga akilazimika kukatiza mikutano yake ya kisiasa baada ya vijana kugonga mawe magari ya msafara wake na ndege aliyotumia. Ni tukio lililokashifiwa vikali na wanasiasa kutoka mirengo tofauti ya kisiasa na kupelekea kukamatwa kwa watu 15 walio na tuhuma za kuhusika kwenye vurugu hilo. Naibu Rais William Ruto, huku akikashifu kitendo hicho, aliahidi kumchukulia hatua kali mwanachama yeyote wa chama chake atakayebainishwa kuhusika kwenye kisa hicho.
We'll roll out the party structures to work with the security agencies so that we can get to the root of this act, which is most unfortunate, and we will demonstrate our commitment to an election that is peaceful by making sure that we take the necessary steps to ensure that all our members, all our candidates, and our entire party engages in this election on the basis of ideas and not any acts that are as unfortunate as we saw yesterday.
Ruto amesema chama cha UDA kinashirikiana na polisi kwenye uchunguzi kuwatambua waliohusika, huku akisisitiza kwamba muungano wa KenyaKwanza umejitolea kuendesha siasa ya amani.
The United Democratic Alliance and all our KenyaKwanza partners are believers in a peaceful, progressive Kenya. We are committed to a peaceful nomination exercise and a peaceful election in August 9th, 2022.
Katibu mkuu wa vyama vya wafanyakazi Francis Atwoli alimtaka naibu rais kuonyesha mfano wa demokrasia kwa kuwanyima tiketi ya kushiriki uchaguzi wale waliopatikana na hatia ya kuhusika kwenye kisa hicho.
I want to warn Kenyan politicians that they should be very, very, very careful. So many other countries are yearning for peace. And peace is the key for everything. You better sleep hungry in a peaceful country.
Atwoli claims the perpetrators are well-known individuals and that the violence had been planned beforehand.